Statement nyingine ya Ali bin Abi Talib, ibara nyingine ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, amesema kama alivyopokea Imam Abu Naim al-Asbahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya wa Tabaqatil Asfiya, akasema maneno yafuatayo, maneno marefu, tunakwenda kwenye mahali shahidi kule mwisho. Amesema siku moja alikuja kuletewa habari kwamba kuna watu wanamzungumza Abu Bakar Siddiq na mwenziwe Umar bin Khattab kwa ubaya, wanawaharibia majina yao na sifa zao. Ali bin Abi Talib kusikia maneno haya, katika kikao kinachofuata cha waumini akapanda juu ya membari akawatolea khutba waumini Waislamu, akawaambia ma balu aqwamin yadhkuruna Aba Bakr wa Umar. Katika riwaya ma balu aqwamin yadhkuruna, sikiza ibara yake nyingine, yadhkuruna akhawai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mbona kuna watu wanawataja kwa vibaya, lakini hakusema yeye bisu, lakini anataja kwa ibara ya balagha ya hata lile neno ubaya hakupenda kulitumia na Abu Bakar na Umar, hakupenda kulitaja. Amesema tu neno yadhkurun, wanawataja yani kwa ubaya. Utajaza wewe mwenyewe utajua, unapoisoma lesi yako utajua yeye hana haja kusema kwa ubaya. Angalia heshima na taadhima ya Ali bin Abi Talib lihadhaini as-sahibaini al-kabiraini al-jalilain. Angalia heshima na taadhima, mpaka neno su hakuweza kulitumia. Asema mbona kuna watu wanawataja hawa ndugu zake wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhawai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muthanna, wa waziraihi, na wa mawaziri wake wawili, wa sahibaihi, na sahibu zake wawili, wa sayyidai Quraish, na mabwana wawili wa Quraish, wa sayyidai Quraish, na mabwana wawili wa Quraish. Mbona watu kuna wanawataja hawa watu wawili ambao amewapa sifa hizi, akhawai Rasulillah wa waziraihi wa sahibaihi wa sayyidai Quraish. Maana yake mbona wanawataja kwa vibaya? Thumma qala radiyallahu anhu wa ardah, fa ana bari'un mimman yadhkuruhuma, mimi nimejiweka mbali, mimi nimejiepusha mbali na yoyote ambaye atawazungumza hawa wawili kwa ubaya. Hapa sikiliza kwa makini, yatege maneno haya kwa makini na busara kabisa, ya hifadhi. Maneno haya ameyatamka Ali bin Abi Talib kwamba yeye ni bara, yeye bariun, yuko mbali mno, amejitoa na yoyote ambaye anawazungumza hawa wawili kwa ubaya wa aina yoyote.